Loveness yule kama anazingua tumpotezee. Yaani mimi kuna sometime namuonea mbali sana kusema kuna sometime demu mwenyewe hajielewi. Kwa sababu mimi kumpenda kuntunuku tu kwamba anielewe ili aweze kukaa kwenye sitati. Sasa wewe mtu unantunuku alafu analeta mapozi. Anajifanya tu kama wale mapozi na mimi, kwenda mapozi na mimi, mapozi na mimi, kwenda mapozi na mimi.
Umesikia Kame? Yule anajiona mzuri mzuri, kisa nyuma kule anafuga nyonga. Umeona? Kwa hiyo
Sio anajiona wewe Loveness nzuri.
ila tusikate tamaa.
Kame.
Huyu mbwa ametoka wapi?
Kame. Mambo gani unafanya hayo? Eh? Wewe. Wewe tena kaa kimya. Kaa kimya kabisa. Bangi zako vuta na familia yako. Familia yangu iache kama ilivyo. Nitakuvuruga sasa hivi.
Una adabu wewe, fongole fuga.
Wewe mdogo wangu huyo simpokee.
Kame, hebu angalia anapohangaika mdogo wako. Nakimbia mimi naacha mbuzi huko yote kwa ajili yako wewe. Eh? Wewe ndio usamini kaka mdogo wako ninavyokusamini. Kwani usamini mdogo wako mimi ninavyokusamini? Eh?
Ndio mdogo wangu, yaani mimi ndo nimezaliwa afu mama akanzaa ya hospitali ya Amana pale Dar es Salaam.
Ila ngoja nimpe angalizo kijana. Hata kama uniheshimu mimi, basi heshimu hii kofia.
Tujue tunafanyaje.
Sasa hapo mwanangu, cha muhimu achana masuala ya ushirikina. Sijui demu kakukatalia kwa mganga nini? Hakuna mapenzi ya dawa, yani mapenzi ya dawa hamna. Wewe tulia, demu tunampangilia atajaa. Si vile demu kajaa. Mimi naona kashajaa mpaka pale. Tukio na asilimia 85 mpaka saa hizi.
Sawa, hamna shida. Maana wewe si unajua mimi mtaani hapa ninavyohaso kuliko kupitia Loveness. Yaani hayupo mwanaume mwingine anaumia zaidi yangu mimi kuhusu Loveness. Mpaka yule mamake shangazi yake supale anajua kabisa kijana anampenda binti yangu. Nisema tu naye shangazi yake yule anikazia.
Hapo nasikia goli endaga kwao sijui nini ukajifanya sijui ndo nukta mapenzi sijui nini.
Nilidanganya baada ya kuona mamake yule nikajifanya mimi ndo nimemkopesha 500 kijiweni.
Yupi tabibu wa mapenzi aje atibu maradhi na kupona misiwezi anatesa. Yupi tabibu wa mapenzi aje atibu maradhi na kupona misiwezi anatesa. Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho
Heshimu bangi zako na ujinga wako unaofanya. Kamevunda, tuondoke.
Wewe ninakukutia mwanangu sio?
Inuka tuondoke.
Ninakukutia. Hapa sina nguvu.
Oya.
Niko available ni hopeless.
Tuondoke. Oya wewe, mimi hatujamaliza. Yaani unajua kwa nini wala shughulini unanaisha kabla ya kula tu.
Twende na wewe.
Na bahati nini wewe mchele koka cocktail tu. Mimi nimemsaidia ndugu yako na mimi fongole au sio? Kibiligizi mkia kibakuli mchuzi wewe. Yaani wewe mangu tena naonekana mimi sana sina. Jamani. Yaani kwanza maneno yako umekuja na kuja na vumbi tu hapa kwangu.
Sasa
Yaani yote kuibia kumkimbia.
unaenda kumdai jelo demu mwanangu. Sema hilo haina noma. Alafu kuna kitu kingine nimekumbuka. Nasikia kuna maboya maboya wanamfuatia ndo wanampa ujeuri yule demu.
Hicho ndo hata mimi kinaniumiza sana akili. Hicho hapo. Ndo maana mimi kinaniumiza sana akili. Ndo maana yule mtoto yule inakuwa vigumu sana kunikubalia ile kwa haraka ile. Kwa sababu siko na miamba wengine wanafuatilia.
Hilo jambo limeisha. Tia gwala.
Wewe mimi sinakubali.
Usione nini?
Usione raha.
Niachie.
Yaani mwanangu ukikamata huko yoyote yule anamsumbua piga. Sasa mimi nakubali. Muone Mama Samia wewe. Alafu akikaa sawa. Nitashukuru sana yani.
Usingo una kazi kweli.
Unajua ndugu yangu Babaya, kwa hilo lililotokea lawama zote zinakuishia wewe. Yaani wewe ndio unaonekana moja kwa moja mtu ambao ulifanya haya makosa. Ukamchukua bwana Kame, ukaingia naye mitini, ukamvutisha bangi.
Unajua ndugu yangu, mpaka sasa hivi mimi naona kama nimegusabusha wazee. Kwa sababu ndugu yangu mimi alinifuata. Aliniambia, unajua ndugu yangu mimi na shida, naona na wewe ndo best wangu. Mimi unajua mimi na yule bwana ni mapati, na yani sisi ni mashoga mimi na yule bwana. Sasa akanambia ana matatizo, anahitaji kidogo kupata balani. Na mimi si ndo mambo yangu yale. Nikamchukua, nikampeleka sehemu, tukashtua. Unaona? Ila sasa sijategemea. Kwa hiyo kijiji kinanimulika mimi kiubaya kiasi hichi.
Habari yako?
Salama za wewe.
Ah, mi safi tu shemeji bwana. Nikwambie kitu tu kimoja shemeji, yaani pole sana kwanza. Nikupongeze. Alafu nikupe pole. Kutokana na mambo unayopitia. Unajitahidi sana kumfuata Nukta, ila Nukta hakuelewi. Ila mimi naamini siku moja atarudi tu kwenye mfumo. Unajua sisi wanaume tukishagundua kama mtu anatupenda waga tunatumia hiyo space kumtesa sana. Ila mimi naamini siku moja huyo jamaa atarudi kwenye mfumo. Na kitu kimoja usichokijua bwana shemeji, unaweza ukahisi labda kuna mtu rafiki yako, kumbe ndio huyo sinichi kwenye maisha yako.
Unamaanisha nini?
Hapo hapo nilikuwa napataka. Kuna jamaa mmoja hivi anamuita Jay, kama unampata huyo mshikaji rafiki yake Nukta yule.
Yaani nikwambie tu kitu kimoja ambacho usichokifahamu. Yaani unaweza ukatenda jambo kwa wema, ile likaja kutokea kwamba jambo lilitendwa kwa ubaya.
Kama jina langu Baubaya, ndo maana nuka ubaya. Sawa? Ila ngoja nikupe tu kitu kimoja. Mimi acha niwahi, maana nilikuwa naenda zangu kupika pika marage. Ila next time wenda uniheshimu mimi, ila heshimu hii kofia.
Ndete, mimi nimekuita hapa au nimekusimamisha hapa kuhusu LOVENESS. Najua wewe ni rafiki mkubwa sana wa LOVENESS. Alafu unaelewa kabisa mimi Nukta nampenda sana LOVENESS. Mimi nachokuomba unisaidie kitu kimoja. Ukamwelekeze LOVENESS. Mimi naumia, mimi nateseka juu yake. Wewe kama rafiki yake hawezi kukatalia. Yaani ukikaa naye chini ukimpangilia, bwana nimeagizwa na Nukta 1 2 3, unaweza kaongezea na mwenyewe kwako mawili matatu. Hawezi akanikatalia mimi.
Mbona mbishi sana? Mbona hujielewi? Eh? Alafu nikwambie kitu. Hivyo vitu vyenu hivyo mnavyonitumatuma nimechoka. Sawa eh? Nifanyaje? Nimechoka. Mimi ndo nimeushikilia moyo wa nani wa LOVENESS. Eh? Alafu kitu kingine, mimi mwenyewe na mahusiano yangu. Niache kuyatengeneza mahusiano yangu, niyapapatikie mahusiano yangu, nikupapatikie wewe. Una akili wewe? Eh? Unashindwa kumfuata yule? Eh? Alafu mbona hujielewi? Mbona hujitambui? Alafu wewe si una mpenzi wako wewe? Anaitwa nani Jariva. Mbona binti watu mzuri? Eh? Una shida gani wewe? Kukicha LOVENESS. Kuingia giza LOVENESS. We baba wewe. Alafu unitolee kwa sababu upuuzi wako. Tena siku nyingine ukiniona nione kama kituo cha polisi.
Mrefu mrefu. Yule mshikaji anawakanyagia sana.
Unajua nini shemeji? Yaani kifupi ni kwamba yani urafiki wa Nukta na Tekno siwezi kuzuia. Kwa sababu mara nyingi sana Nukta anakuwa anasema kwamba Tekno ni rafiki yake wa karibu, ni mshauri wake. Kwa hiyo nikija saizi nikianza kusema nikiongea na Nukta achane, yani asiwe na urafiki na Tekno, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani ule urafiki hatuuzuii, ila vitu ambavyo wanavizungumzaga wakikutana wale wawili, mimi ninachohisi je, anatumiaga muda mwingi sana kumshawishi yule jamaa kukataa yule hapo. Mimi nataka tu nikupe moyo ndugu yangu. Wewe jitahidi, ipo siku moja Nukta atakuwa kwako, mimi naamini hiyo.
Sawa shemeji, mimi nashukuru.
Sawa, hamna shida shemeji.
Haya.
Oya.
Kwanza nikushukuru. Ulichokuwa unang'ang'ania yani ni cha kweli. Yule mtoto anabimbilika, mtoto ana tu vitu vitu, mtoto ana vimambo. Yani imenibidi nitoke kwanza nje, kifua wazi, nichungulie watu wanaopita. Hawajasikia. Mtoto ana milio.
Loveness, kuna muda fulani hata mwenyewe akiwa anakuja nyumbani pale, nilikuwa namtamani sana. Loveness akitembea macho atembee. Sasa mimi nilikuwa nashangaa ulikuwa na feli wapi? Wapi uko na feli?
Ah, wewe naye unataka nikwambie hadi vya ndani? Ila mimi nilivyokuwa namuona mwanzo, ule mwili mwili wake nikawa nachukulia kama mwanamke fulani hivi hawezi, hajiwezi. Ila wewe ana moto,
Unajua kuna binadamu hawana huruma kabisa. Mimi namuelekeza kwa upendo, kwa amani. Sasa majibu anakuja kunijibu kabisa, yani ya kunivunja tamaa kabisa. Anakuja kumtaja mtu ambaye hata mimi simpendi, anamtaja Jaliva. Sasa mimi Jaliva wapi na wapi? Yeye angalia wanaume wengine huko. Ila sawa. Na mimi nitahakikisha napambana vyovyote vile. Lazima nimpate Love. Mimi najua nikimpata Love naweza nikapendeza. Sababu maisha tayari sana.
Siku nzima ntasonona vidonda, siku ikipita sijamona ndakonda.
anaupeleka moto.
Sasa unajua jiwe, muda mwingine nilikuwa nakufikiria sana rafiki yangu kuhusu Loveness. Loveness ni mwanamke mmoja yuko poa sana. Tena yuko poa, yaani hapa kijijini kafunika mabinti wote. Na kama hivyo tayari mambo yetu yale ya kujigijigi tayari na mshamjua mtoto upo vizuri. Sasa kuna haja gani kuhangaika? Hapa cha msingi utakao ung'ang'anie.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho. Na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatuumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie,